Na eneo lile la haram. Kwa hiyo Abu Sufyani alikuwa anajiona yuko right, kwa sababu kazi wanazozifanya ni tukufu, nyumba tukufu iko kwao na wao ndo wanaienzi, wanaitunza. Wageni wanaotembelea nyumba hiyo wanakuwa ni wageni wao, wanawakirimu, wanawapa chakula na maji. Ndo dini yao hiyo alivyoisifu kwa Myahudi. Wa Muhammadun faraka dina abaihi wa qataa rahim, na huyu Muhammad tunayepingana naye kaiacha dini ya wazazi wake, kaja na dini yake mpya, halafu kakata ukoo, alichokuja nacho hata kwao hakikubaliki. Kwa hiyo anapingana hata na ndugu zake na wazee wake mwenyewe. Sasa nani kapatia kati yetu au yeye? Msikilize kwa makini, ni tukio lililotokea kweli physically kama hivi tunavyoishi. Mtu kashika lake anajiona yuko sawa na anayoyafanya, anajiona anafanya mambo matukufu muhimu sana. Amekuja mtu kupingana naye kwenye anachokifanya, anasema huyu ni muovu kwa sababu sisi tuko sawa, tunafanya mambo ya kheri. Kwa nini apingane na sisi wakati tunafanya mambo ya kheri? Anakosana mpaka na wazazi wake, mpaka na ndugu zake. Faqala, aliyeulizwa Myahudi akasema, ama kama hayo ndo mnayoyafanya nyinyi, ndo mko sawa, nyinyi ndo wenye haki. Dinukum khairun min dinihi, dini yenu nyinyi ni bora kuliko dini yake huyo anayedai mtume. Yani unaenda kumuuliza chizi, alafu jawabu anaokupa unaichukua. Myahudi akasema, dinukum, dini yenu nyinyi Makureshi, khairun min dinihi, dini yenu bora zaidi kuliko dini yake. Wa antum, na nyinyi Makureshi, wallahi ahda sabila mimma huwa alayhi, wallahi nyinyi mmenyooka kabisa kwenye njia sawa kuliko hiyo njia alionayo huyu jamaa yenu. Mmefahamu hicho kisa eh? Fa anzala Allahu, Allah akateremsha hii aya, alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, umewaona watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu. Kitabu walichopewa si kitabu kilichokamilika, ni kitabu kilichokuwa kina maslahi kwa zama zao tu, Taurati. Yudauna ila kitabillahi, wanaitwa katika kitabu cha Allah kama tulivyosoma kwenye sura ya 3, liyahkuma bainahum, ili kitabu hiki ambacho ni compilation, mjumuiko wa vitabu vyote vilivyotangulia huko mbele kabla yake. Thumma yatawalla fariqun minhum wa hum mu'ridun, alafu wengi kati ya hao wanaoitwa kwenye dini ya sawasawa kwenye kitabu kilichokamilika, wengi wao wanakataa, wanagoma, na ilhali wanajua, kwa sababu kwenye hivyo vitabu vyao taarifa ya kitabu hichi imewekwa huko. Mtume atakayekuja baada ya hivyo walivyo navyo ameandikwa kabla hajaja. Sasa kaja kwa sababu zao binafsi, wanatengeneza upinzani, wanamkataa, wanampinga. Lamma dhakara taala shay'an min ahwali lkufari, mahusiano kati ya aya tulizomaliza na hizi tunazoanza ni kwamba Allah ametaja kitu kuhusu hali za makafiri fil akhira, watakazokuwa nazo akhera. Wa annahum, na aya zilizopita Allah ametuambia hawa makafiri wanaopinga leo, yatamannauna, watakuja kutamani, lau tusawa bihimul ardu, lau kama kule kufa walivyokufa mara ya kwanza hapa duniani iwe ndo mwisho wao, wasifufuliwe tena. Watakuja kutamani wangeishia mle mle ardhini. Wala yaktumuna Allaha haditha, Na wala hawana mbinu ya kutengeneza mazungumzo au kubuni lugha watakayoitumia akhera wakampiga chenga Allah awe hafahamu au wampoteze. Hakuna maneno watakayoyaleta wakampoteza Allah katika maamuzi au ufahamu au uhalisia wa mambo. Baada ya aya zile, aqabahu, aya tunazokwenda nazo Allah amefuatisha bidhikri ma alaihi lyahudu, kututajia tabia walionayo Mayahudi. Mayahudi wako hivi, si kwamba hawajui, wanakataa kitu wanachokijua makusudi, kwa sababu zao wenyewe tu binafsi. Min alkufri waljahudi, wana tabia ya kupinga kitu ambacho wanakielewa kwa makusudi na kwenda nacho kinyume. Watakdhibi, na wana tabia ya kukanusha au kukataa biayati llahi, aya za Allah. Zinashuka aya zinakubaliana na Taurati yao, zinakubaliana na Injili, lakini kwa makusudi wanatengeneza sababu ya kuonyesha kwamba si aya sahihi na wao ndo wako sawa, wamepatia. Thumma dhakara taifatan min aqaidi ahli alkitabi, halafu Allah kwenye aya tunazosoma akatutajia baadhi ya itikadi walizonazo watu wa kitabu, azaigha, itikadi mbovu au itikadi potofu. Wama aadda lahum min aladhabi almuqim, pia aya zimetutajia alichowaandalia Allah watu hawa katika adhabu ambayo watabaki nayo milele, adhabu ya kudumu, fi dari ljahim, kwenye mji wa motoni, darul jahim. Aadhana Allahu minha, tunamuomba sisi Allah atukinge na kuishia kwenye matokeo ya kuishi motoni milele. Tafsiri ya aya hizi iko hivi: alam tara ila alladhina utu nasiban min alkitabi, hujawaona watu ambao wamepewa sehemu tu ya kitabu, kwa wakati wao ilikuwa inawatosha. Alistifhamu litajibi, aya imeanza kwa swali, Allah ameuliza swali, lakini si kwamba unatakiwa wewe ujibu hilo swali. Lugha hii mara nyingi tunaipita. Shekhe anatuambia ukiona imekuja statement kwa lugha hiyo ya swali litaajibi, inamtaka yule ambaye anaulizwa swali hilo au analisoma swali hilo au analisikia likiulizwa hilo swali astaajabu. Yani mtu mwenye akili iliyo salama lazima atastaajabu kuwa kuna watu wa aina hii kweli.